Iran na Qatar zimezidisha mvutano kuhusu hatima ya marubani wa jeshi la anga la Iran ambao Tehran inadai walitekwa na kushikiliwa nchini Qatar baada ya ndege zao za kivita kuangushwa mwezi Machi. Iran sasa imeishutumu Doha kwa kuzuia uchunguzi wa kina tukio hilo, huku Qatar ikikanusha vikali madai kwamba inawashikilia marubani hao na kusisitiza kuwa ilifanya operesheni ya utafutaji na uokoaji baada ya ndege hizo kuanguka. Mohamed Bagherzadeh, kamanda wa kamati ya kutafuta watu waliopotea chini ya makao makuu ya jeshi la Iran, amesema timu ya wataalamu kutoka jeshi la anga la Iran imekuwa ikisubiri kwa miezi kadhaa kupata ruhusa ya kuingia Qatar ili kufanya uchunguzi kuhusu kilichowapata marubani hao. Amesema wataalamu hao wanahitaji kufika nchini humo kuchunguza eneo la tukio, kukusanya taarifa na kubaini kwa kina hatima ya wanajeshi hao. Bagherzadeh ameishutumu Qatar kwa kile alichokiita vitendo vya hujuma na ucheleweshaji wa mara kwa mara, akisema hatua hizo zimezuia uchunguzi wa Iran na kufanya marubani hao kutorejea nchini mwao hadi sasa. Amesema badala ya kupinga madai ya Tehran, Doha inapaswa kuandaa mazingira yatakayowezesha timu ya wataalamu na wachunguzi wa jeshi la anga la Iran kuingia Qatar na kufanya uchunguzi wa moja kwa moja. Madai hayo yanahusiana na ndege mbili za kivita aina ya Su-24 ambazo ziliripotiwa kuangushwa mwezi Machi. Iran imedai kuwa marubani watatu waliokuwa ndani ya ndege hizo walinusurika baada ya ndege kuanguka na baadaye wakachukuliwa na vikosi vya Qatar. Tehran imekuwa ikitaka taarifa kuhusu walipo marubani hao na imeitaka Doha kueleza iwapo wapo hai, wamefariki au wamehamishwa kwenda eneo jingine. Hata hivyo, Qatar imekanusha vikali madai hayo. Majid Ansari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, amesema Doha imeshangazwa na kile alichokiita kauli za kupotosha kutoka kwa maafisa wa Iran, hasa katika kipindi ambacho juhudi za kidiplomasia zimeendelea kupunguza mivutano ya eneo hilo. Ansari amesema Qatar iliwasiliana na marubani hao baada ya anga yake kukiukwa mwezi Machi na kujaribu kuthibitisha njia waliokuwa wakifuata. Kwa mujibu wake, baada ya marubani hao kutojibu ujumbe uliotumwa kwao, mamlaka za Qatar zilichukua hatua za kulinda eneo lake kwa kuzingatia sheria zinazotumika katika migogoro na matakwa ya sheria za kimataifa. Qatar pia imesema vikosi vyake vya utafutaji na uokoaji vilifanya operesheni za kuwatafuta marubani hao baada ya ndege zao kuanguka. Doha inadai kuwa katika operesheni hiyo ilifanikiwa kupata mabaki ya moja ya marubani na kwamba Qatar iliwasiliana na Iran kuhusu hatua za kukabidhi mabaki hayo. Kauli hii inapingana moja kwa moja na madai ya Iran kwamba marubani hao walinusurika na kisha wakakamatwa na vikosi vya Qatar. Bagherzadeh pia amesisitiza kwamba suala hilo haliwezi kumalizwa kwa Qatar kutoa taarifa pekee. Ameitaka Doha kuruhusu wataalamu wa Iran kushiriki katika uchunguzi huo, akisema uchunguzi wa moja kwa moja unaweza kusaidia kuondoa utata na kubaini ukweli kuhusu kilichowapata marubani hao. Kwa sasa Iran inasisitiza kwamba timu yake ya wataalamu inapaswa kuruhusiwa kuingia Qatar ili kuchunguza tukio hilo, wakati Qatar ikisema haina marubani wa Iran inaowashikilia na kwamba ilichofanya ni kutafuta manusura na kulinda anga yake. Hivyo kiini cha mvutano kati ya Doha na Tehran bado ni hatima halisi ya marubani hao. Iran inadai kuwa walinusurika na huenda wanashikiliwa nchini Qatar, huku Qatar ikisema ilipata mabaki ya mmoja wa marubani na haina manusura wanaowashikilia.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako.
Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa.
Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako
Mbali zaidi.